Baada ya mirindimo ya vita, kuvuja jasho na damu kulikoongozwa na kijana Alexander Mashuhuri, akiwa ni jemedari aliyeongoza jeshi kwa mafanikio makubwa zaidi ya kuto kushindwa hata katika vita mojawapo. Ikawadia wakati ambao Alexander Mashuhuri alipaswa kurudi huko walikotoka Makedonia, na baada ya kuvuka maeneo kadha wa kadha hadi kufika katika eneo la Babylon, huko katika jumba la mfalme Nebukadreza, mahali ambapo mauti ilimpata kijana Alexander Mashuhuri. Nyuma ya kifo cha Alexander Mashuhuri yapo mengi ya kujifunza juu ya vifo vya mashujaa wa Afrika. Ni siri gani ambazo zipo nyuma ya kifo cha Alexander Mashuhuri inayotupa mwangaza kufumbua fumbo la kwa nini vifo vya mashujaa wa Afrika huonekana kuwahi kutokea mapema zaidi? Jina langu ni Emmanuel Molson Chanya, fuatana na mimi hadi mwisho upate tafsiri ya kisa hiki. Kijana Alexander Mashuhuri alifariki akiwa na umri wa miaka 32 mwaka 323 kabla ya Kristo. Hadithi kadha wa kadha zinataja sababu ya kifo cha Alexander Mashuhuri, tukianza na ile ya Plutarch ambayo inasema ya kwamba Alexander Mashuhuri alifariki baada ya mfululizo wa kulewa pombe na kisha akapatwa na homa ambayo ilimuua Alexander Mashuhuri. Lakini hadithi nyingine inataja pia Alexander Mashuhuri alifariki kwa kutiliwa sumu. Na huku hivi punde wanasayansi wanaamini ya kwamba Alexander alizikwa akiwa hai, kulingana na tatizo ambalo wanadai lilikuwa likimsumbua Alexander Mashuhuri, tatizo la neurological disorder ambalo lilimfanya apoteze fahamu, na makamanda wake na wataalamu wa tiba wakaamini ya kwamba amefariki. Yote katika yote, hizo ni sababu ambazo zimetajwa na wataalamu mbalimbali pamoja na wanahistoria kadha wa kadha juu ya chanzo cha kifo cha Alexander Mashuhuri. Lakini cha muhimu kilicho nyuma ya kifo cha Alexander Mashuhuri ni juu ya asili ya vifo vya mashujaa na yale yaliyoko nyuma ya vifo vya mashujaa ambavyo karibuni sifa zake zinafanana kwa ukaribu sana. Yale yaliyoko nyuma ya kifo cha Alexander Mashuhuri, cha kwanza ni juu ya kuto kutimiza kile kilichokuwa ndani ya moyo wake. Pamoja na kwamba azma ya Alexander Mashuhuri ilikuwa ni kuweza kuishinda Persian pamoja na kutawala dunia, mambo ambayo aliweza kuyatekeleza, lakini ndani ya moyo wake alitamani kuweza kulishinda kila jeshi lililokuwa juu ya uso wa dunia. Na pale alipofika huko India, alipowasihi sana wanajeshi wake wavuke ule mto Hyphasis ili kukabiliana na jeshi lililokuwa likiwasubiri huko India, na wanajeshi wake walikataa. Hivyo lengo lake hili halikuweza kutimia na moyo wake haukupenda kurudi nyumbani, lakini ilimpasa asikilize wanajeshi wake na wapiganaji ambao walikuwa wamekwisha choka. Lakini aliporudi Babylon, alikuwa na mpango wa kuandaa kampeni ya pili ya kuweza kuteka Arabia yote, lakini lengo hili pia halikuweza kutimia, kwani alifariki kabla ya kutekeleza kusudi hili. Hivyo lengo lililokuwa ndani ya moyo wake halikuweza kutimia kwa ukamilifu. Lakini jambo la pili, ilimchukua muda mfupi kufariki tangu pale ambapo ushujaa wake ulitukuka na kuwa na utukufu mkubwa sana, yani pale alipotimiza umri wa miaka 25 akaweza kuitawala dunia yote, na hata yeye mwenyewe akafikia namna ya kujiita Mungu. Tangu alipokuwa na umri wa miaka 25 ilimchukua miaka 7 pekee hadi mauti yake ilipomfika. Hivyo tangu ushujaa na mguso mkubwa ulipotukuka na kifo chake ulikuwa ni muda mfupi, jambo ambalo hata mashujaa wengine watokea vivyo hivyo. Lakini alifariki pia kabla yale maono yake na ushujaa wake haujaingia au hajauambukiza kwa wale wafuasi wake waliokuwa wanafuatana naye. Hili linathibitika kwa kuwa pale ambapo yeye shauku ya moyo wake ilikuwa kuendelea kupigana vita na kuteka himaya kadha wa kadha, lakini wao walikuwa wamechoka. Hivyo inaonyesha kulikuwa kuna ufanano wa urithi wa ushujaa uliotoka ndani ya Alexander Mashuhuri kuelekea kwa wale wafuasi wake. Lakini jambo la nne ambalo lilitokea nyuma ya kifo cha Alexander Mashuhuri ni kuwa Hakuweza kuifurahia kazi yake ya miaka mingi ambayo aliipigania katika kuteka himaya kadha wa kadha, kwani alifariki muda mchache tu baada ya kurejea kutoka huko India, huko Indus. Alipofika Babylon haikumchukua miaka mingi kabla ya kifo chake, jambo ambalo pia huwapata mashujaa wengine wengi. Lakini kifo hiki cha Alexander Mashuhuri kinatupa shauku ya kukitazama kwa kina, kwani baada ya kifo cha Alexander Mashuhuri, nafsi yake, historia yake na ushujaa wake umeingia katika mfumo wa asili ya wanadamu, na katika kuenziwa bado imekuwa ikienziwa katika uhai wa ubora wa nyakati zote, tofauti na vile ilivyo kwa mashujaa wengi wa Afrika ambao historia yao na ushujaa wao na nafsi zao huishia pale wanapofariki. Kinachosalia ni kumbukumbu ya enzi za uhai wao, lakini nafsi zao haziwi tena hai kuishi katika nyakati za ubora wa nyakati zote. Kwa Alexander Mashuhuri, maarifa yake na ushujaa wake vimekuwa vikitumika bado katika vyuo vya mafunzo ya kijeshi maeneo mbalimbali, lakini bado falsafa zake, akili na upeo wake umekuwa ukienziwa kwa vitendo na kwa uhai, kwa kuhesabika ya kuwa ilikuwa ni mojawapo ya asili wanadamu ambayo inaendelea kuishi katika nyakati zote. Tukianzia na kifo cha shujaa aliyefahamika kama Thomas Sankara wa Burkina Faso, ambaye tangu aliposhika madaraka mwaka 1983 ilimchukua miaka 4 pekee, ambapo aliuawa mwaka 1987. Na namna ya kifo chake na yale yaliyo nyuma ya kifo chake yanaendana haswa na yale ambayo nimekwisha kuyataja katika kisa cha Alexander. Tukianzia, lakini wa pili ni Patrice Lumumba wa Kongo, ambaye ni shujaa mmojawapo wa Afrika aliyetambua na kuitaja thamani ya Afrika kwa nguvu kubwa zaidi, lakini kwake ilimchukua muda mfupi zaidi katika kufariki kwake, ambapo tangu alipokuwa waziri mkuu wa nchi hiyo mwaka 1960 na akafariki mwaka 1961 kwa kuuawa. Na pia yale yaliyoko nyuma ya kifo chake yanaendana haswa na yale niliyokwisha kuyataja hapo awali. Watatu ni Samora Machel wa Mozambique, rais ambaye alitawala tangu mwaka 1975 hadi pale alipokufa kwa ajali ya ndege mwaka 1986. Lakini pia na yeye alifariki mapema kabla ya kutimiza yale ambayo haswa alikuwa ndani ya moyo wake, na yale yaliyoko nyuma ya kifo cha Alexander Mashuhuri niliyoyataja yanaendana pia na kifo cha shujaa huyu wa Afrika. Hii ni baadhi tu ya mifano ya vifo vya mashujaa wa Afrika. Sababu ya vifo vyao na kwa nini walifariki mapema zaidi. Tumejaribu kuichambua nyuma ya safari ya Alexander Mashuhuri, na tumeanzia kwa Alexander Mashuhuri kuitafsiri kisa cha vifo vya mashujaa wa Afrika kufariki mapema zaidi, kwani historia ya Ugiriki na Egypti ni historia zilizotajwa na Herodotus ya kwamba zinafanana. Hivyo kwa kutazama kwa kina historia hizi tunaweza kutambua nini kilicho nyuma ya vifo vya mashujaa hawa na kwa nini walifariki mapema zaidi na nini matokeo yatakayokuwepo hapo baadaye. Usikose sehemu zinazofuata.